Wakenya wengi huenda wakakosa makaazi kwa kushindwa kulipa kodi iwapo janga la corona litaendelea. Hii ni baada ya shirika la takwimu za kitaifa kutoa ripoti kuwa thuluthi moja ya Wakenya hawakuweza kulipa kodi ya nyumba katika mwezi Aprili. Mwanahabari wetu wa eneo la Kati Melita Ole Tenges anaangazia jinsi ambavyo Wakenya wanahangaika na ulipaji wa kodi.
Kila mwezi mwenye nyumba hubisha hodi kudai haki yake, kodi kutoka kwa wapangaji. Hata hivyo, sasa Wakenya wengi wanahangaika na kujawa na hofu mwisho wa mwezi unapokaribia, kwani wengi wao hawana pesa za kulipa kodi kutokana na ukosefu wa kazi au hata kukatwa kwa mishahara. Tunakutana na David Kariuki ambaye alikuwa anafanya kazi ya ulinzi katika maeneo ya burudani. Sasa ameachwa bila kazi baada ya vilabu kufungwa. Hali si hali kwake.
Per month nalipanga 500, 5000. So saizi niko na miezi 3 hata stima nimekatiwa.
Shirika la takwimu nchini linasema asilimia 30.5 ya Wakenya hawakulipa kodi ya mwezi wa Aprili kufikia siku waliyokubaliana na mwenye nyumba. Kadhalika ni asilimia 59.8 pekee waliolipa kodi ya Aprili kwa wakati ufaao.
Nawaambia wasifikirie kufanya crime ama kufanya mambo baya juu ya rent ama food. Mambo very soon itakuwa sawa.
Munga Kimita ambaye ni wakala wa nyumba huko Nyeri sasa amelazimika kuwasihi wenye nyumba kupunguza kodi kwa asilimia 10.
Watu wanateseka, kulipa ni shida, hata chakula ni shida. Sisi tukaona kile tuweza wasaidia nacho, akaona ni kupunguza rent, na alipunguza rent, na tunaona kutoka wakati huo sasa wanaweza kulipa lipa.
Wapangaji wa nyumba hizo wanasema kupunguzwa kwa kodi kunasaidia kukidhi mahitaji mengine.
Kaa mimi nilikuwa nimepata mapasha the time being hapo that is May, na ilikuwa gumu sana kupata riziki ya kutafutia hao watoto wengine.
Na naomba wale malandlord wengine waangalie masilahi ya wakaaji.
Vilevile Wakenya waliopoteza kazi zao kutokana na biashara nyingi kufungwa wametoa wito kwa wahisani kuwapa msaada angalau kukimu mahitaji ya kimsingi wakati wa janga la corona. Melita Ole Tenges, NTV.